These people wanapeana maembe na nimesema hilo embe lisubiri mpaka amalize kula. Look at them. Hapa ndo umebaki. So tumemaliza kunywa uji and right now huyu atalala. Nishamuona na dalili ya kulala. Aliamka akawa mimi nikiwa ninafanya mambo yangu, alikuwa tu yupo tu anacheza. Kwa hiyo naona sasa hivi ana dalili ya kulala. So tachichi kidogo uji ushuke, then tamnyonyesha atalala. Okay. Nataka tuangalie chakula na kinaendelea kuchemka. Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So guys, katika video ya leo nilikuwa nataka niwaonyeshe in this day, leo ni Jumapili, vitu ambavyo Imani atakula. Kila kitu ambacho ataweka mdomoni mwake atakula. I will show you. Lakini kwanza asubuhi nimepika uji, nimeonyesheni hapo clip. Nimempikia uji wa huu. This is what we had asubuhi. Huu hapa ndo umebaki. Baki na saa nyingine nikanywa mwenyewe ama akanywa tena saa 10, but ina depends. Most of the time saa 10 napendaga kumpa tunda tu. Ya, na blend ile alile lote. Lakini okay. And sasa hivi sasa natoa vitu ambavyo atakula leo. Mimi nikishapika uji, most of the times napika uji wa Imani pamoja na chakula chake cha mchana. Na tunda pia nalitoa kama lipo kwenye friji, natoa lianze kupoa. Nitatoa embe ili tutakula wote kwa pamoja. Leo ni Jumapili, I told you we are all home. Kwa hiyo nitatoa embe. And saa nyingine pia kwenye tunda, na saa nyingine pia ina depend na choo chake. Ndio tunda gani napendaga kupa. Kuna muda hapa kati I think nilisema kwenye vlog zangu kwamba choo kina kama kinamsumbua, kwa nikawa nampaga mapapai. Hata jana alikula papai. Kwa hiyo ya okay. Leo atakula embe pia, embe linasaidia choo. Anyways, the other thing ni nitatoa hapa kuna pumpkin, lakini tuna pumpkin nyingine huku ni boga. And natoa pia sasa hivi ana kama homa, ana homa, ana hivyo. Kwa hiyo nakuga chungwa na saa nyingine nachanganya, naweza kama nikiblend niblendie pamoja na chungwa ama nilimenye tu alafu nampa tu, anakuwa nakula hivyo hivyo taratibu taratibu. Kwa hiyo nimetoa chungwa itakuwa katikati, sio serious but serious. Anyways, hapa nimeshatoa hivyo. Kitu chingine ambacho natoa kwenye fridge leo atakula kwenye carbs. Nitampa kuku, hapa kuna kuku. Nitampa na gimbi na hilo boga kidogo. For mboga sasa hivi I really make sure kwamba kuna mboga anakula. Okay, mboga atakula hii mboga majani. Okay. So ngoja nipange kila kitu vizuri afu niwaonyesheni sasa. Naona makontena yake yameisha. Makontena yake ya chakula yameisha chakula. Leo ni Sunday. Tumemaliza wiki, yani nitamwandalia tena baadaye ama kesho tu, kwa sababu leo I'm filming kama mnavyoona. So ngoja nigeuze kamera muweze kuona hivi vitu vyake hapa. Kama mnavyoona hapa nina mboga za majani. Hii ni supu iko kwenye cubes hapa. Ni supu, ilikuwa ni supu ya kuku nilimwekea. Pia hapa kuna vipande vidogo vya kuku. Kuna hii ni gimbi, magimbi, arrowroot. Ehe. Alafu hapa hii ni maboga, then tunda tutakuwa nalo hili pamoja na hili. Tutakula wote kwa pamoja. Yeah. But hiki ni chakula chake. Anyways, Nitaweka na mafuta, nitamwekea mafuta ya nazi kidogo. Haya ndio mafuta nitakayotumia. And anyway, so sijui kama mnaona kama kuna dalili ya mvua. So hivyo ndio vyakula, hivyo ndio vyakula, ndio chakula chake ambacho hiki atakula mchana pamoja na usiku. Yeah. Chakula pamoja na usiku. Hana chakula, I don't know, hana chakula tofauti. Tuseme mchana hiki, usiku hiki, hicho hicho cha mchana nikishapika mara moja hapo ndio kinakuwa anakula mchana na usiku. Okay. Nilikuwa hapa nimewekea, nilikuwa naonyesheni vizuri. Okay. So bado sijaanza kumwekea Imani chumvi kwenye vyakula vyake kabisa. Yeah. Bado sijaanza kuweka chumvi. Can you see me? Bado sijaanza kuweka chumvi. Last time kuna mama alikuwa anamlisha Imani then aka sema chakula kina chumvi, then kana Imani weka chumvi, chakula kina ladha. But vyakula vyetu akiwa bado sasa hivi nampaga kama nikiwa nakula na mmoja tunampa hivyo chakula anakula, na ndio maana nimegundua kwamba pia we are going kwenye stage kwamba sasa hivi anachew na ana enjoy sana kutafuna, anatafuna. Ndio maana tuna come, we are almost transitioning kutoka kwenye stage ya kumblendia kwenda kwenye labda kuponda tu hivyo, kuponda ama yani ya kuponda kwa kuacha yani vipande pande ili aweze kuchew, kwa sababu naona anamwangalia namuona anatafuna na anapenda sana. Akiata chakula nikiacha kama kimeblendiwa kuna part kwa ana stop kabisa na he's enjoying. Kwa hiyo naona he's enjoying hivyo. So ngoja tuweke hivi vitu huku. Okay, so you just put them all huko. Nimeshafunikia hapo, kwa naacha kinachemka sasa, kinachemka paka kinalainika, then nitablendia hapa. Matunda yako hapa yanaendelea kusema nimetoka kwenye fridge, pia nahitaji kupoa. Yes, kuna hichi cha kuna nini kingine hiki. Hii ni nyama ile ya kuku. Na kuga na kwenye proteins, na kuga tangine na nyama ya kuku, samaki, kama hapa na samaki. Ni Imani loves samaki. Hapa kuna samaki wake. Samaki, nyama, and sasa hivi nataka by the way, nataka nimintroduce liver, maini. Haja, I don't know. Haja, labda kama amekula kwa watu. But haja ile kula maini, but I think this week we are going to get him maini. Yeah. Sasa hivi kwa miezi saba, and I think soon tukiingia miezi 8 we start taking maini pia. Hivyo mayai anakula. Mayai anakula, nini tena anakula. This day nachanganya avocado na kiini cha yai, naonaga someone anafanya hivyo, also ananyonya. So right now tutasubiri chakula kiendelee kupikika, afu tutakutana tena baadaye, okay? Okay. There it is. Okay, so I'll see you guys lunchtime. Let's go, Baba. Hey, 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 hey. Ay, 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 Boy.
I'm not crazy. I know the bullet didn't.
Katakata hivi, hiki kipande ndo anakula hii. Ndo anakula mani. Mwanangu atakula hiki kipande hiko kwa sababu inabidi umshikie hivyo. Kwa nimeliacha na nyama huku pembeni hivi. Hiki ndo atakao kula, hii nyingine tutakula sisi wakubwa. Okay, nikilanilia naangaliaga hivi, iko it's fine. Yeah. It's fine kama mnavyoona iko tayari. Okay. Okay guys, Kama mnavyoona, lunch is ready. Tuna hichi chakula chake hapa and kuna maji yake hapa. Maji nyingine he most of the times hali, yani hanywi maji hivyo akimaliza hivyo kula. But sometimes anakunywa, ukimpa kuna time ana reject, kuna muda anakunywa, ama baada ya kula imebaki tu pale mezani anakuwa anakunywa maji. So here's his lunch. Alishaamka kitambo na hajanyonya. And I love it kwamba aliamka hakunyonya hata hakulia. And the thing is, mimi mtoto wangu I say mimi because najua tuko tofauti sana sana sana, na nimeona hata yani nimekuja kugundua watoto wanatofautiana, na pia sio vizuri kulinganisha, yani state milestone zao. Kuna vingine ni questionable, unauliza labda clinic nini nini, unauliza clinic, unauliza manesi na madaktari, but kuna vingine utambua just time. Nakumbuka kwenye kukaa, Imani na kukaa, I never sikutumiaga ile vile vitu vya watu wanavyonunuaga vya kukalia. I used to question, is it necessary? Should I buy? Should I not? Ama tutamweka tu kwenye beseni. I've never put Imani kwenye beseni. Ashaikuwaga mara moja kwa jirani, walimwekaga kwenye beseni. I think kama nina iko kivideo nitawekea, wakanitumiaga. But mimi nilikuwa sieki ile, sifanyi concert. Nilikuwa tu nikiwa namlisha, namkalisha, yani nikiwa tuna hang out hivyo na namweka ile kwenye position ya kukaa hivyo. And I remember kuna clinic nilienda nikamwambia nesi, nikamuuliza kuhusu kukaa, something kuhusu kukaa. Akaniambia atakaa when atakaa, yani he will sit. Yani akawa ananiambia tu hakikisha unamwekea, yani unamsupport kwenye kukaa, labda hivyo kama nilivyokuwa nambeba hivyo, msupport na usimweke kwa muda mrefu hivyo. That's what she told me. Yani hivyo si kununua nini, akasema no, he's gonna do what he's gonna do. Yani muda wake ukifika sahihi, he will achieve your milestone. The only thing I can do ni kumsaidia kwenye growth yake na kuachieve milestone zake. The important thing ya kumsaidia pia ni kwenye vyakula, kujitahidi unampa chakula, vyakula tofauti tofauti, hakikisha unampa yani kila, niseme madini, kila nutrient anapata nutrient dense foods hivyo, yeah, hivyo ndo atakavyoendelea kuachieve milestone zake. Hana baby walker ile ya kutembelea. My sister has it na aliniambia niichukue, lakini nilikuwa na vitu vingi sikuichukua. I know we are talking a lot, but if you're new in this channel, I talk, I talk. Anyway, sikuichukua baby walker, and right now I'm really thinking, do I really need a baby walker? Do I? Do I? Do I? Ama tuendelea tu kumshikilia. Anyway, I will see. Nikiona kwamba okay, Imani is back. Nikiona kwamba it's inamuinterest sana ama he's going to have fun with it, then I will get it for him. Anyways, alikuwa ametoka, alikuwa ameenda nje kupata hewa na kuota jua na kuona friends zake. Anyway, right now sasa amerudi, nitaenda kumpa lunch. Lunch yake ndio hii hapa. Hapa tumeweka mboga za majani, ni zile terere iko hapa. Sio kama terere, nani sio terere, mrenda nadhani hapa hamna hapa. Nitaonyesheni, I hope mmeona mwanzoni mboga zake za majani, ni zile mboga waliniambia tu other mothers, ni zile mboga laini and walinisaidia. And mpaka sasa hivi najua terema, mrenda, terere ni mchicha, mrenda ni kama bamia lakini majani yanateleza. Kwa hiyo skuli nasema kwa mtoto inashuka tu, hata usipobonda bonda ukimashmash tu inashuka. Nderema hizo walinipaga hizo mboga nzuri kwa sababu ni laini, mboga laini. Yeah, and anakula broccoli, anakula carrots, ana jamii hizi za mboga mboga nadhani zote. After hii video tutakuwa kuna video ya meals ideas za na vitu ambavyo viko karibu yako vya mtoto wakati tuna transition soon, tunaanza kubonda bonda chakula, tuanze ku hivi sana, although he doesn't like it this now, anapenda kutafuna. Yaani hata akikutana na kinanio kama hichi ya kijana nilio, he's going to be happy, atakuwa and kutafuna pia. No, kuna watu wengine they are like, hey, kama my son is just 7 months, wewe usimblendie Wengine wanachuja, nitaonyesheni. I tried that. Wanaweka wana kibonda afu wanachukua chujio wanafanya fanya hivyo. Hiyo mimi naonaga nutrients nyingi zinabaki. Kwa hiyo I prefer hivi for now. Huwezi mtu akapata choking hazard na hii, lakini kwenye kuanza kumwekea akiwa bado mdogo vyakula vipande pande, you have to be very extra careful. Kuna siku hata Imani nilikuwa ni kitu gani, kitu kishai kumchoka, tukaanza kushangaa mtu hivyo, ndani ilikuwa ni kikubwa sana mpaka nilipoingiza mkono hivi kutoa, sijui ilikuwa ni kitu gani, nimesahau. Yes, so you have to be extra careful hivyo. Huu mchanganyiko hawezi ukamkaba, but kwenye vitu especially and you have to watch out. Anyways, sasa let's go tukampe boss mtoto.
Doing? Trying to connect with me on a personal level because of my state about
These people wanapeana maembe na nimesema hilo embe lisubiri mpaka amalize kula. Look at them.
Get your love
Sasa nani atakula hichi chakula? Baba atakula maembe.
Come on, it's right over there.
Sisi tumemaliza lunch. We are done. Edi, unataka waimbie Baby Shark? Mimi Baby Shark amemaliza kula. Baby Shark amemaliza kula. We are done. Imani, una chakula kwani mdomoni? Ama ni mashavu yamekuwa? Sema ah. Fanya ah. Okay guys, see you time ya fruit. So tumemaliza. Kama mlivyoona hapo, mkute na babake wanakula embe, but I was like, he has to take his lunch. Right now namje nikamvalishe nguo nyingine ya juu. Naona tumechafuka wote. Na chakula chake anyway, nikamvalishe nguo ya juu and then yeah, ta chill. Ta chill. Then we'll sleep when he sleeps. Sema embe lake bado lipo. Nimemwachia lile seed. Kwa akiamka anaweza akaila ile. Ndio tukaenda aka chill kidogo ya nyonye. See you next time. Bye. So right now niende kwa my friend kwa sababu sikuenda. And I also want to get out of the house, jamani. It's not kwamba leo nimpelekee something, nitampelekea ubuyu by the way. I sell mabuyu, nauza paka ubuyu. Nitampelekea ubuyu, yeah, nauza ubuyu barafu. Nimeanza kusema. Guys, so nataka tumalize na video. Mwanangu amelala, alirudi tena kulala. Bado amelala hajaamka. And akiamka atakachokula usiku atakula tu chakula chake cha usiku hiki hapo ambacho tumeandaa, kile cha mchana atakula tena, atarudia tena kula usiku hivyo. Yeah, that's it. Ingekuwa alikubali kula kabla ya kurudi kulala angekuwa amekula ile embe sawa, lakini hakulila embe tena, hakuwa anataka. Nadhani alikuwa na usingizi, akawa tu analia anataka kunyonya, kwa hiyo alinyonya tu akalala. Yeah, kwa hiyo akiamka atakula tu chakula cha usiku and that's it. Kwa hiyo guys, thank you. Kama tutaonana tena in this video, thank you so much for watching. And kama kuna idea nyingine ya vyakula vya watoto, una suggestion, we are open hapa. There's no, we are not shaming, we are not mommy shaming anyone. Just toa idea yako, unaweza ukasema wazo lako ama what you think, amna shida, comment tu hapo chini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye.